E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wengi wameweza kukidisi sana kitovu cha mwanadada Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Sasa shida majuto yamekuja pale ambapo watu wameanza kukikosoa kitovu cha mwanadada Zuchu. Nikakumbuka kwamba hii kitu pia ilishawahi kumtokea Zari Boss Lady. Kuna kipindi ambapo alitoa nyama za tumbo na nini, so akawa anaacha tumbo lake wazi na nini, lakini ile kitu ilikuja kumharibia vibaya. Alikuja kujutia vibaya kwa sababu watu wengi walianza kumkosoa sana kuhusiana na kitovu chake kwamba hakivutii. Mange Kimambi akawa anasema kitovu sijui kama nini nini, kama jicho sijui la Mchina. Tukaona pia Fantana kwenye ugomvi wake na Zari Boss Lady akagusia pia kitovu cha Zari Boss Lady. Kwa hivyo kila mtu aliyekuwa anamwataki alikuwa anamwataki Zari Boss Lady kitovu chake. Unaona bwana kwamba kitovu hakiko vizuri, kitovu kinatia kinyaa, kitovu sijui nini nini, kila mmoja aliongea lake. Na kiukweli kuanzia kipindi hicho Zari hajawahi tena kuacha kitovu chake wazi. Yaani amekuwa siku zote ukipita hata kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Snapchat huko, video mbalimbali ambazo anakuwa anaziposti, hautakuta Zari Boss Lady ameacha kitovu chake wazi. Mara nyingi utakuta kama hata ni tumbo ametaka kuliacha wazi, lakini ile nguo iko juu ya kitovu, kitovu amekifunika. Unaona bwana, kwa hivyo hajawahi kabisa kuacha kitovu chake wazi. Manake labda alijua kwamba hakina shida na nini, lakini kutokana na maneno ya waja akaona kumbe da hapa aisee nazingua. Kwa hivyo hajawahi kuacha kitovu chake wazi. Hiyo pia imemtokea Zuchu. Zuchu pia kiukweli nadhani kupitia hiki hataweza tena kuacha hata siku moja kitovu chake wazi, kwa sababu amejaribu tu kuacha kitovu chake wazi kwa mara ya kwanza, lakini kiukweli watu wameweza kumshambulia sana. Wanasema kitovu sijui kama kidonda kibichi, kitovu sijui kama nini nini, kitovu kama sijui nini nini. Kila mmoja ameongea lake by the way. Unaona bwana, kila mmoja ameongea lake by the way. Hapa nikisema nikupitishe kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na kitovu. Huyu akaja akasema kwamba Zula next time, anasema kwamba next time hakikisha hauachi kitovu chako wazi kwa sababu kinatia kinyaa. Huyu akaja akasema pia kwamba nakukumbusha tu Zuhura anasema hicho kitovu chako hapana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu chu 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 chu, jamani mmeona kitovu? Huyu akaja akasema kwamba we zombi we. Akasema pia kwamba usisahau kuvaa element maana kuna mayai visa. Okay. Huyu akasema pia kwamba tumbo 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 tumbo, anasema kiko wapi kiuno? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu kitovu chako kama tideshi ya bata. Do, by the way. Huyu akaja akasema kwamba kitovu akaweka button. Huyu akaja akasema mitano tena kwako Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu chuchuchu wake. Huyu akasema kwamba nilijua kwamba utaendelea kuvaa stara, lakini leo umeamua tuoneshe na kitovu chako kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu akaweka button. Huyu akasema kwamba nakupenda sana Zuhura, japo kinafiki, nikiwa mbele za watu najifanya sikupende, lakini deep down nakupenda sana. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema ila brother anakojoa pazuri kweli kweli mwe. Anasema shida ni hicho kitovu. Huyu akaja akasema pia kwamba hadi okay, by the way watu hapa wanaandika vitu kidogo. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah kipenzi chetu. Huyu akaja akasema kwamba una kitovu kama kidonda kibichi Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu kitovu chako kibaya ni bora ungekificha. So ndo hivyo, unaweza ukaona hivyo comment.
Mbili tatu ambazo ameweza kumshambulia Zuchu, anamwambia kitovu chake hakipo sawa. Pia akaja akasema nasemaje, Zuchu hushikiki. Akasema kwamba Zuchu chu chu chu, kwa sababu kwamba Zura bad girl. Akasema pia kwamba msanii, akaweka emoji za love. Akasema pia kwamba ice belt, akaweka emoji za moto. Akasema pia kwamba njoo Mbeya. Akasema kwamba mawe yatakuita huko. Akasema kwamba mashallah kipenzi chetu. Kwa sababu kwamba excuse me, kwamba excuse me some shoes. Huyu akaja akasema peace ya msela. Huyu akasema kwamba umenoga sana ise. Kwa sababu kwamba mmeona kitovu cha Zuchu jamani. Huyu akasema pia kwamba queen, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu. Kwa sababu kwamba una kitovu kama kidonda kibichi, akaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba ukikua utaacha wewe chizi sana ise. Sasa Divoice amehusika nini hapo? Akasema kwamba my sister, by the way kuna video ambayo Zuchu kaposti anamchana Divoice kwamba we Divoice wewe. Akasema pia kwamba my sister, kwa sababu kwamba my wangu, kwa sababu kwamba uko na Diamond Platnumz au anasema kwamba tuonane nikupe company usiku huu. So hapa anamwambia eti uko na Diamond Platnumz au tuonane nikupe company usiku huu. Watu jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu tunataka album I say. By the way amekaa kimya sana bwana. Kwa sababu kwamba only legends wanajua anacheka kwa nini. Kwa sababu kwamba hii ya Muleba imewekwa lini tena jamani? Hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba the hair is fire. Huyu akasema pia kwamba sana imekaa poa sana ise, ila bado sijajua ni lini imewekwa. Akasema pia kwamba anasema wewe ndiye wa kwanza kwa wanawake Tanzania katika muziki, hakuna zaidi yako Zuchu, nakupenda sana.